Kwa majina anaitwa Hudson Merinyo, ni mkazi wa Arusha. Ilikuwa ni muda wa saa 1 sasa hivi jioni, kwa nimetoka kule Mpana elekea hivi. Ghafla tukafika hapa tukakuta mbele alikuwa kwenye bajaji, vijana wawili wako na pikipiki na Snorai mpya, wakawa wanamkwapua begi lake. Inasemekana ile begi ilikuwa kuna laptop kule ndani. Walipokuwa wanampakua, walikuwa wanajaribu kuchukua ile, wale vijana wawili walijaribu kuchukua ile pochi yao. Bahati nzuri yule alivyokuwa yule dereva ambaye alikuwa anaendesha mbele kwenye bajaji akawa overtake wale vijana wawili. Alivyo overtake, kuna askari mmoja alikuwa pale hivi, sio traffic, ni askari. Akakimbia kule akaenda kusimamisha magari. Kuna kijana mmoja alifika, alikuwa anakimbia akafika pale, kuna mmoja akaingia hospitalini pale, ile hospitali ya ICC pale. Ile askari akaja akamkamata. Akaja huyo mwingine ambaye aliblokiwa na yule dereva bajaji, alivyokuwa anajaribu kuchukua pikipiki yake, yule akawa ameshindwa kuchukua, wananchi wakafanyaje? Wakamzingira. Ikawa bahati nzuri amekamatwa, wakaletwa wote hapa. Kwa sababu wananchi wana hasira kali, wakaamua kufanyaje? Kuwateketeza. Bahati nzuri askari akatokea, akawa amefanyaje? Amewaokoa. Lakini sidhani kama kweli watapona kwa sababu hali zao ni mbaya sana. Sidhani kama watapona.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda jiji la Arusha. Liko tukio limetokea hapa ambapo vijana wao ambao wanaitwa Tatu Mzuka wanaoharibu tasnia yetu ya bodaboda jiji la Arusha wameendelea kufanya matukio yao ya wizi, na leo kulikuwa na vijana wawili walikuwa wanafanya doria sana eneo hili. Wameenda hapo maeneo ya mahakamani wakamkwapua dada mmoja, lakini hawakufanikiwa. Lakini kwa sababu hawakufanikiwa kuchukua ile pochi yule dada iling'ang'ania, walirudi maeneo ya Uzunguni hapa. Hapa Uzunguni ndio wakaja tena kukwapua watu wengine. Sasa wananchi wenye hasira kali na kushirikiana na mabodaboda wa eneo hili waliwakamata, lakini waliona wawapige pale kwa sababu ni jambo ambalo halikubaliki, na kwa sababu tuliwasiliana na polisi, baada ya muda polisi walikuja, lakini hawa vijana walikuwa na hali mbaya sana, na kwa tunavyowaona hawawezi kupona kwa sababu wamepigwa sana na wamechomwa, na hata mimi nilivyowaona niliona kama vile wanahema dakika za mwisho ili wakate moto. Kwa hiyo hili tukio lilitokea mida ya saa 1 tunaenda saa 2, na ndipo nilipopigiwa simu na viongozi wangu wa hichi kituo kwamba nije nione vijana wanavyoiba, na kufika kweli niliona wameshakuwa wamewapiga, wananchi wakatokea wakawapiga. Kwa hiyo hawa vijana mimi ni washauri wafanye kazi, waache kutingiza kwenye matukio haya ya wizi, kwa sababu wakiendelea kuingia matukio ya wizi na wananchi nao watawaua. Sasa hawa nao sidhani kwamba watapona, maana yake wakifa ni vijana wadogo sana ambao watakuwa wamepoteza maisha, ambao ni nguvu kazi ya taifa hii. Kwa hiyo mimi ni wasihi bodaboda wafanye kazi yao, wajipatie riziki yao, lakini hii biashara ya kujiingiza kwenye wizi ambao sasa ni watatu mzuka wanatuharibia kwanza sisi bodaboda, lakini pia wanaidhalilisha kazi yetu, lakini pia abiria watakataa kupanda hii bodaboda. Hata wanakuja jiji letu sasa limekuwa Geneva of Africa na rais amezindua road tour hapa, tunategemea tubebe wazungu. Sasa wazungu leo wakisikia kwamba kuna maizi, kuna matatu mzuka ambayo yanaiba, maana yake tutaharibika na kazi yetu. Sasa leo wa vijana hao wawili wanaenda kufa, wanakuwa ni nguvu kazi ya taifa inaenda kupotea. Ni washauri bodaboda tusiwe na tabia hizi za kuiba, tusiwe na tabia hizi za kuwa na tamaa. Sasa mimi ni washauri bodaboda wote tufanye kazi yetu kwa ajili ya kujitafutia riziki yetu, lakini hizi tamaa nyingine ambazo ni za kuiba, hatufanyi kazi hii kwa uhalisia zaidi, tunafanya kazi kwa ajili ya tamaa ndogo ndogo na tutaharibu maisha yetu kwa haraka zaidi. Tatu mzuka hawakai kwenye kituo, ni watu ambao wanatembea, lakini pia wanapenda kuweka pikipiki zao vile vitaa, lakini vile vitaa vikali, lakini pia pikipiki zao hawapendi kuziweka plate number. Tuko na chassis namba hizo ndio wanazifunga hapo, na tuko kwenye mkakati tumeshakuwa tunawaingiza kwenye mfumo data. Mpaka sasa hivi kuna pikipiki zaidi ya 7,000 tumeingiza kwenye mfumo data. Kwa hiyo tutafika sehemu tutakuwa tunakuwa na majaketi ambayo yanatambua huyu anapaki wapi, namba yake ya wanachama. Hilo ndio litafika sasa sehemu ambayo tukimaliza mfumo wetu kwa kushirikiana na serikali tutawaweka kwenye utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba bodaboda wetu tunatambua.
Kwa majina naitwa Mandela, dereva bodaboda jiji la Arusha. Kiukweli tukio la leo limetuacha na simanzi kubwa sana. Tukio ni kwamba hili tukio lilianza jana. Kuna kaka yetu mmoja pale ni MB benki alinyang'anywa simu yake jana. Leo likaendelea pia. Kuna mama alikutwa njia mahakamani na yeye kulikuwa kuna hali ya kutaka kuporwa ile simu yake, lakini bahati nzuri hawakufanikiwa. Sasa wakatoka na hiyo hasira mpaka hii barabara ya huku Uzunguni. Huku ndo wakabahatisha kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa na begi, kile kibegi chake kilikuwa kina simu ndani. Sasa wakabahatika kumnyang'anya. Sasa bahati nzuri kwa yule mama na yeye akawa kama wamewaiana. Mama na yeye anatetea simu yake, Na wale vijana wanaendelea na tukio lao la kutaka kunyang'anya ile simu. Kwa ule mvutano sasa, kuna kijiwe pembeni hapa, kile kijiwe ndo kikataharuki sasa kuona ule yale mashindano baina ya vijana alafu na mama. Basi kabidi watoe ushirikiano, yani bodaboda wakatoa ushirikiano kwa yule mama, ndo mpaka ilipofikia wale vijana wakakamatwa, wamepigwa sana, wamepigwa na kuchomwa moto pia. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi wale ni kwamba wameshakufa, tuseme tu hivyo. Wale kupona ni ngumu kwa sababu wamepigwa alafu bado wamechomwa na moto. Kwa hiyo pikipiki yao na wao wenyewe wamechomwa moto kwa pamoja. Kwa hiyo nataka Vijana wako wawili.
Vijana wangapi?
Kwa hiyo nataka tu niseme Umri wao wanakisiwa kwenye miaka 23, 22, 20 hivyo hapo.
Kusema umri wao. Kuanzia 20 mpaka
20 mpaka 25 hivyo. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba kwa kweli tunajitahidi sisi kama bodaboda kuwapa ushirikiano wateja wetu, kwa sababu yule mama ni kama mteja wetu, japo hakupanda lakini ni mteja wetu. Sio kwamba alikuwa kwenye pikipiki. Nataka pia mlielewe hivi, yeye alikuwa anatembea njiani, hakuwa kwenye pikipiki, ila wale vijana ndio walikuwa na pikipiki.